Kwenye episode mpya ya kipindi cha WemaSepetu, Cook with WemaSepetu, amemwalika mama wa marehemu Steven Kanumba, na huyu ni mama mkwe kwake, kwa sababu nilikuwa nasikiliza kipande kifupi ambacho Wema amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram kama teaser ya show hii. Mama Kanumba anasema mpaka Kanumba anafariki hajawahi kumtambulisha msichana ama mwanamke yoyote yule zaidi ya WemaSepetu. So mahusiano yao yalikuwa serious kipindi hicho, mpaka Kanumba akaamua kumtambulisha Wema kwa mama yake. Kwa hiyo kama pengine Kanumba angeendelea kuwepo, maybe wangefikia kwenye hatua nzuri hata kuishi ama kuoana na vitu vingine kama hivyo. So hii inaweza kusema kwamba Wema ataendelea kumuona mama Kanumba kama mkwe wake ama mkwewe milele na milele, au sio? Sasa imekuwa kitu kizuri sana, naamini hata WemaSepetu amefurahi sana kwa mama Kanumba kukubali kushiriki kwenye hiki kipindi chake, kwa sababu kama ulifuatilia interview ambayo WemaSepetu aliifanya mwaka jana na akaiweka kwenye application yake, of course hata SNS nilifanya hiyo story, alifunguka vitu vingi sana kuhusiana na Kanumba, akisema kwamba alishawahi kutoa mimba mbili za Kanumba. Mimba moja walikubaliana, lakini mimba ya pili alitoa yeye mwenyewe kwa siri. Na anasema Kanumba kabla ya kufariki kuna maneno alikuwa anamwambia, anahisi ilikuwa kama ni laana. Kanumba anasema alikuwa anamwambia Wema kwamba wewe una mtoto wangu, wewe mwanamke, hutakuja kuzaa na mwanaume mwingine yoyote yule. Haya ni maneno ambayo Wema anasema alikuwa anaambiwa na Kanumba. Na siku chache kabla ya Kanumba kufariki, anasema walikuwa wanapanga sana kuonana, lakini Wema ni mtu ambaye pengine alikuwa busy, anapiga piga chenga za hapa na pale, ikawa inashindikana. Na ndio hivyo tena, umauti ukawa umemkuta Kanumba na hawajakutana, ama lile ambalo pengine Kanumba alikuwa anataka kumwambia Wema ama sababu ambayo alikuwa anataka kukutana na Wema haikufanikiwa, au sio? Sasa Wema amekuwa na hiyo imani. Kwenye interview hiyo, kama ulitazama, alilia sana akisema kwamba anahisi kuna laana ambayo Kanumba alimwachia kwa zile mimba mbili ambazo alizitoa. Na of course mama Kanumba naye niliangalia kuna interview yake ambayo aliifanya mwaka jana, aliulizwa vile vile, unazungumziaje hiki ambacho WemaSepetu anakisema akiamini kwamba mwanao alimwachia laana? Na mama Kanumba akasema mimi natamani nikutane na Wema kwa sababu nina muda mrefu sijaonana naye, pengine nimpeleke kanisani, kama kweli anaamini amepewa laana ama aliachiwa laana, basi nimpeleke kanisani aweze kuombewa, kwa sababu mimi naamini huko ndiko ambako atapata suluhu ama suluhisho la hili tatizo lake, ama kuondoa hizo imani ambazo anazo, na pengine akapata mtoto, kitu ambacho amekuwa akikipigania kwa muda mrefu sana. So kupitia show hii wameweza kukutana na mama Kanumba. Najua itakuwa ilikuwa emotion sana, kwa maana ya kwamba ile mama Kanumba anamuona kwa mara ya kwanza na nini. Kuna hiyo, kwa sababu nimeangalia vile vile kuna vipande ambavyo vina trend mtandaoni vikiwa vinamuonesha Wema analia kwenye hii show. Wanazungumza hayo masuala ya mimba na vitu vingine. Hatataka kukuambia hapa sana, ukitaka kuona hayo yote nenda kajionee mwenyewe kipindi cha Wema kupitia application yake ya Wema app, uka download ulipie, alafu uweze kutazama. Lakini kitu ambacho nimefurahi ni mama Kanumba kukubali kwanza kukutana na WemaSepetu. Nafikiri hata Wema sasa pengine anaweza sasa akamueleza yale matatizo ama yote ambayo alikuwa anaamini ameachiwa kama laana na Steven Kanumba, mpaka leo ana struggle ama anahangaika hapati mtoto.
Ilikuwa ni wakati mzuri sana Wema na Mama Kanumba kukutana, na kama ulivyoelezea hapo utaona kabisa ni muda mrefu sana tangu Kanumba afariki. Wema na Mama Kanumba hawajakaa chini vile kuzungumza kwa muda mrefu. Naamini pia kabla ya kipindi walizungumza, lakini pia baada ya kipindi wamezungumza, na pengine wataendelea kuwa karibu sana. Naona kabisa hichi kipindi kama vile kimewaleta karibu Wema na Mama Kanumba, na kiukweli utaelewa ni kwa jinsi gani Wema amekuwa na furaha, hata pia bi mkubwa yule amefurahi. Na unajua wanapokuwa wanakaa wanazungumza, wanakumbushana ya zamani, kuna zile hisia zinakuja umeona kati ya mama na Wema. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana, na pengine Wema alikuwa anaamini kwamba Kanumba amemwachia laana, unajua eh? Na anaamini pengine akienda akiongea na mama wakikutana, kuna baadhi ya vitu vitaondoka. Kwa hiyo ni wazi kabisa kama kuna kitu kilikuwa moyoni kwa Wema kwa muda mrefu, kwa sababu binadamu tunahifadhi vitu moyoni. Inaweza kawa kila siku unakaa miaka na miaka, kuna kitu kipo moyoni, unatamani ifike siku hicho kitu kitoke. Kwa hiyo naona kabisa kupitia kipindi hiki mambo mengi ambayo pengine yalikuwa nyuma kumhusu Wema na Kanumba, ambayo pia kwa upande wa Wema amekuwa akimuumiza sana, natamani pengine akayatolee wapi. Naona kabisa kupitia kukutana na mama huyu, basi kuna vitu vingi kama ni mzigo mkubwa Wema atakuwa ameushusha, na mimi nimependa kwa sababu Hii inakumbusha mengi sana ambayo pengine Wema alikuwa anatamani kuongea na mama Kanumba, au pia hata mama alikuwa anatamani kumwambia Wema. Kwa hiyo anasema imani unajua haionekani, eh? Yaani imani ni kitu ambacho mtu unakuwa unakiamini moyoni mwako. So Wema anaamini kabisa kwamba pengine angeongea na mama, baadhi ya laana ambazo pengine aliachiwa na ndugu yetu Kanumba zinaweza zikaondoka. Kwa hiyo anaamini hivyo, na inawezekana pengine, unajua ukiamini inakuwa. Kwa hiyo mama ni kama ni Mungu wa pili duniani, si ndio? Kwa hiyo naona kabisa kuna baraka ambazo Wema atazipata kupitia mama Kanumba.
Sawa, ni kusikilizisha kidogo tu. Hiki ni kipande ambacho yeye mwenyewe WemaSepetu amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini ukitaka kutazama show nzima nenda kwenye kama unatumia simu za Android nenda Play Store, search Wema app, utaipata hapo, utalipia and then utaweza kuona kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita. Lakini kwa wale ambao wanatumia simu za iOS kwa maana iPhones, unaweza ukaenda vile vile kupitia App Store na kujionea kama unaweza ukapata hiyo application ya Wema app uweze kulipia na uangalie show hii, au sio?
Leo hii ninaye mamangu kipenzi, Mama Steven Charles Kanumba. Huyu ni alikuwa mama mkwe wangu. Nisiseme alikuwa kwa sababu mama mkwe si haufagi mama. Na mimi tayari nimeshakuwa ni kama mwanao wa kumzaa tena.
Haufagi, haufagi. Sana, sana.
Kwa sababu wanasema ukishaletewa mtoto na labda mtoto wako wa kiume au mtoto wako wa kike, na yule pia aliyekuletea anakuwa ni mwanao, si ndio? So nashukuru sana, na leo nimekuwa nimepata baraka. Asante sana kwa kuja mama.
Kwanza wanajua kabisa kwamba Steven Charles Kanumba, Mungu ailaze pema roho yake.
Amen.
Hakuwahi kuniletea msichana yeyote zaidi ya Wema. Nimekuwa nikilirudia mara 10 mara 100. Aliyeniletea kwangu ni Wema. Alafu Wema ana maajabu yake.
Cook with WemaSepetu inaleta.
Unamsikia hapo Mama Kanumba akisema kwamba Wema ana maajabu yake, na yeye mwenyewe of course naamini anamkubali sana Wema, au sio? So kupitia show hii, na kama ulivyosema, watakuwa walizungumza mengi, kwa sababu kuna vipande ambavyo sisi tutaweza kuviweka hapa, lakini vina trend huko mtandaoni. Sijui watu wamevichukua kwenye application ama wamevitoa wapi vya show hii ambavyo vinamuonesha WemaSepetu akilia wakati ambapo anamwambia Mama Kanumba kuhusiana na masuala hayo ya kutoa ujauzito wa Steven Kanumba, au sio? So maybe wamekutana na mama sasa hivi wataweza kuzungumza zaidi na mama, kama ana lolote la kufanya, is either kumpa baraka. Pengine swala la Kanumba kweli lilikuwa linamfunga Wema kama yeye ambavyo anaamini. Labda baada ya kukutana na mama mtu sasa hivi inawezekana akapata neema, mtoto akafanikiwa kumpata kama ambavyo amekuwa akiomba siku zote. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.